Ahlan wa marhaban bikum ikhwani fillah, karibuni sana katika jalsa yetu, jalsa ambayo kwamba tunakumbushana. Leo nitawasimulia kisa ambayo kwamba imejiri maeneo ya Europe, bara Europa. Kisa ambayo kwamba bwana mmoja aliasi Uislamu maeneo hayo. Alipoasi Uislamu kadumu katika Ukristo. Siku moja katika masiku akiwa anajipumzisha katika usingizi wake, aliona ndoto. Alijiwa na mtu ndani ya ndoto. Yule mtu akawa anamwambia maneno, ewe mja wa Allah, umeasi Uislamu, umeasi mwelekeo ulio sahihi, umeasi dini ya Mwenyezi Mungu, dini iliyo safi, dini ambayo kwamba Allah anaridhia, ukajiunga na upotovu, umeasi dini ambayo kwamba inaamrisha tauhidi ambayo kwamba inampokesha Mwenyezi Mungu mmoja tu, umeasi dini ambayo kwamba inampokesha Mwenyezi Mungu, akawa anamuonesha. Umeasi dini ambayo kwamba inaamrisha swala, akawa anamuonesha. Umeasi dini ambayo kwamba inaamrisha zaka, akawa anamuonesha. Umeasi dini ambayo kwamba inafundisha saum, inaamrisha saum. Umeasi dini ambayo kwamba inaamrisha watu wakahiji. Umeasi dini ya Mola muumba wa mbingu na ardhi. Umeasi dini ambayo kwamba Allah ameridhia, dini ambayo kwamba amewataka wanadamu wote wawe ndani yake ili wafuzu hapa dunia na akhira. Basi yule mja akawa anazungumzia maneno haya, akawa anamwambia ukafuata mwelekeo ambayo kwamba haimpendezi Mungu, imani ambayo kwamba haimpendezi Mungu. Imani gani? Imani ya Trinity, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Akawa anamwambia imani hiyo uliyofuata, usipoacha, ukidumu naye, basi matokeo yake, malipo yake, mashukio yako itakuwa ni hapa. Tizama na mimi, kaa na mimi sambamba hapa ili tuone matokeo ya mja kama huyu ni wapi. Akawa anamwambia usipoacha imani ya Mungu Baba, usipoacha imani ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Naambia usipoacha imani, mashukio yako itakuwa hapa. Akawa sasa anamuonesha, akawa anamuonesha kwenye ndoto makao yake. Akawa anamuonesha makao yako ukiasi Uislamu, ukashika imani kama hii, makao yako inakuwa ni hell, yani jahim. Yani asipoacha imani ya Utatu Mtakatifu itakuwa makao yako. Kwa nini? Kwa sababu ameshika imani potovu, imani ambayo kwamba imesimama juu ya msalaba. Ndio hii. Naambia kwa sababu umeshika imani kama hii, ukidumu naye mwisho wako ndio hii. Zingatia, zingatia kama unatizama kuwa mja kama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamregesha mja wake katika haki. Basi alipoamka tu asubuhi, alikwenda msikitini akamkuta imam. Alipomkuta imam akamsimulia mkasa wote ambaye kwamba aliona kwenye ndoto, akamweleza matokeo yote. Basi yule imam akamwambia, Allah amekupenda, Allah amekuteua, Allah amekuonea huruma, rudi katika dini yake, tubu, muridhishe yeye, mabudu yeye. Basi yule mja akarudi, yeye mwenyewe akatamkisha shahada, akachukua familia yake akawarudisha katika Uislamu, akarudi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Tunasema tukikariri, waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yote ambaye kwamba ashika imani isiyokuwa imani ya Kiislamu, Mbele ya Mwenyezi Mungu haitakubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na siku ya Kiyama atakuwa sehemu mbaya, atakuwa katika wale waliokhasirika, waliopata hasara. Ukitaka kusalimika, ukitaka salama mbele ya Mwenyezi Mungu na hapa duniani, shikamana na Uislamu. Salama iko ndani ya Uislamu, na ufuate Uislamu, sio kushika tu. Fuatana na Uislamu, shika Uislamu, fuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakudumisha katika dunia hii na salama, na kesho akhira atakupa makao, mabustani yaliyojaa neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika Uislamu, atufishe katika Uislamu na atufufue katika Uislamu. Usisahau kueneza clip kama hii, na naomba yoyote ambaye kwamba ataeneza clip kama hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la khairi, amlipe kwa juhudi yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atulipe kwa kueneza Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نزعت أسرار قلبي سرك أسى.